Lakini nataka pia ni mpongeze kwa namna ya pekee mkurugenzi na timu yake yote, madaktari, wauguzi wote ambao mnawahudumia wananchi wetu hapa. Najua tunapougua shughuli kwa kweli baada ya Mungu nadhani tunaowaona ndio hawa wanaotuhudumia. Basi tuendelee kuwaombea baraka kwa Mungu afanye kazi yao vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi njema mnayofanya kutuhudumia Watanzania, lakini pia kwa ubunifu huu mzuri na mema mengi ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Spika wameyaeleza hapa. Waziri wa Viwanda tumefuatana naye, ametangulia kule, hakuna shida, lakini popote alipo na TBS yake, ninawataka waje wafanye kazi ya kuhakikisha kwamba hivi vifaa ni bora, vifaa vyote ambavyo vinabuniwa katika hospitali hii basi ili vipewe ithibati na viweze kuzalishwa kwa ajili ya matumizi ya hospitali zetu nchi nzima.
Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais na wananchi mlioko hapa, sisi niwaambie tu, mkiona anafanyika makubwa rais wetu anafanya, lakini kuna mtu ambaye yuko nyuma yake anayefanya hayo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme pia amekueleza Mheshimiwa Spika na mmesikia na wao ni mashahidi, ameieleza kama yuko hapa kwenye hii hospitali, maana yake yeye ni sehemu ya hospitali hii yetu ya kanda. Lakini leo tuna innovation ambayo amesema Mheshimiwa Spika hapa, lakini hawa watu hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wako kwenye hatua za mwisho za kumaliza kifaa ambacho kinawekwa kwenye mkono. Mgonjwa akija akiwekewa kwenye mkono wake, anaondoka anakwenda nyumbani. Wakati wote inatuma ripoti kwenye mfumo wa hospitali na daktari anayemhudumia huyo mgonjwa. Na daktari akiona huyu akiwa huko nyumbani anatakiwa apigiwe, abadilishiwe dawa, afanye chochote, anamtumia. Akiona amuite aje, anamkolo, anakuja. Tumepoteza watu wengi, ndio wale watu unasikia jana tulikuwa naye hapa, tumekunywa chai, tumekaa wote, lakini amekutwa kwenye kitanda amekufa. Ndio watu kama, na ilikuwa inatokea unakuta ameenda hospitalini lakini akatokea mabadiliko na haikujulikana akaweza kufariki. Kwa hiyo hiyo ni innovation ya kwanza. Lakini hawa wamegundua wenyewe kwamba wakati wanafanya wamegundua vifo vya kina mama vinatokea kwa sababu anapotoka kwenye operation au kwenye huduma ya kujifungua, wakati mwingine wanamleta wanamsitiri vizuri, lakini nesi wakati wote anaenda kumfunua kuangalia kama ana bledi. Lakini wakati mwingine nesi kwa sababu ya uchache anahangaika na mambo mengine, unakuta mama amebledi bila kujijua, unakuta mama amepoteza maisha. Wametengeneza kwenye godoro, wakatengeneza nani maalum, wakatoboa, wakatengeneza kifaa maalum chenye sensa ambao nao iko kwenye hatua ya mwisho. Mama akianza kubledi kinapiga alarm, na pia kina uwezo, kina sensa ambayo inapiga simu tatu, inapiga kwa watu watatu simu, inapiga kwa nesi wa kwanza ikimkosa, inapiga wa pili ikimkosa, inapiga watatu. Nayo hiyo iko kwenye hatua ya mwisho. Ndio maana tunasema anachokisema Tulia hapa, ndio maana tunasema anachokisema hapa Tulia, aina ya watu walioko hapa, ukweli hicho taasisi wana stahili. Na nikwambie kwa kanda zote za Tanzania utakuta kwenye huduma wamelingana na Benjamin Mkapa kwa maana ya ubora wa huduma, lakini wamewazidi Benjamin Mkapa kwamba wao wanajitolea kutatua matatizo yaliyoko kwenye eneo lao kwa kutumia resources walizonazo. Wamewazidi kwa mbali kanda zote.